Lakini kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na mwelekeo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia jinsi gani ambavyo vilabu vyetu vinafanya mazuri kupitia anga la kimataifa. Na leo moja kwa moja nipo na IVO Mapunda, moja kati ya golikipa ambaye alihudumu kwa muda mrefu kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mafanikio makubwa sana kupitia vilabu vikubwa. Bana IVO Mapunda, mambo vipi blaza?
Safi tu, mambo vipi kaka?
Uko poa kabisa.
Ya, niko poa.
Bana, karibu kupitia Nje ya Box.
Tuko pamoja, tuko pamoja kaka.
Okay, asante sana IVO Mapunda.
Nashukuru sana.
Bana, leo tunafahamu sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili vilabu vyetu. Kuna wachezaji ambao wanaongeza, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanapewa mikono ya kwaheri kupitia vikosi vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ukiwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alihudumu kwa muda mrefu sana, inapofika kipindi kama hichi hapa, wachezaji huwa katika hali gani?
Actually wachezaji wanakuwa kwenye pressure ya kupata timu za kuchezea. Kwa hiyo ina depend ni pressure ya aina gani. Kama uliperform vizuri it means kwamba utakuwa na uhakika wa kubaki au wa kutafutwa na klabu nyingine, lakini kama hukufanya vizuri ilikuwa ni 50-50, basi inawezekana ukapewa mkono wa kwaheri au ukapata matokeo mengine. Kwa hiyo pressure ipo, na kama haupigiwi simu basi unakuwa na mawili kwamba nipo au sipo. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kwamba ni kipindi ambacho kinakuwa ni cha tension kwa sasa hivi.
Okay, sasa hivi inapofika kipindi kama hichi hapa, kwa wale wachezaji ambao nafasi za kusalia kupitia vikosi vya hizi team inakuwaje hapa? Unapigiwa simu kwamba tukuhitaji, ama ukiona simu tu zimekaa kimya, simu haziiti kwa upande wako, unajua kabisa nafasi ya kusalia imekuwa ni adimu sana kupitia kikosi ambacho ulikuwa unatumikia?
Kabisa kabisa, ukiona kimya basi manake lazima ujiongeze, either kama mchezaji ni jasiri unaweza ukauliza jamani, vipi huko, lakini kama unajiongeza basi unajaribu kuangalia utaratibu mwingine, tunasema kwamba unaangalia upande mwingine ni namna gani. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba lazima kama mchezaji ujue muda unavyozidi kwenda basi muda unapotea na ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye.
Okay, sawa. IVO Mapunda bwana, tunafahamu ulihudumu kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mafanikio makubwa kupitia upande wa goalkeeping. Sasa hivi bwana, kuna jambo ambalo linazungumza, nikasema nikipata nafasi ya kuzungumza na IVO Mapunda kwa upande wake, nitatamani kufahamu maoni yake yanastiki katika upande gani. Aishi Manula ni moja kati ya golikipa mzawa ambaye amekuwa na nyakati nzuri kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Alihudumu vizuri kupitia michezo ya kimataifa, lakini pia mpaka ligi ya ndani. Lakini kuna baadhi ya maneno yamekuja kutokea hapa katikati, hasa mara baada ya mechi ya watani wa jadi na Aishi Manula kuruhusu magoli 5 kupitia mtanange ule pale. Ni kama vile mashabiki wa klabu ya soka Simba imani na Aishi Manula ikapungua kwa kiasi fulani, lakini pia tunaona comment zikiwa nyingi akiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama vile negative comment kutoka kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanazidondosha kwa upande wa Aishi Manula. Ukiwa kama golikipa, unaona ni sahihi kwa mashabiki kumtuhumu Aishi Manula kupitia mchezo wa watani wa jadi?
Actually inaweza sio nzuri au sio, niseme sio kwamba inaweza sio nzuri, lakini sometimes inaweza ikawa ni nzuri in positive. Sawa.
Ndio.
Nasema kwamba sio nzuri kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa kufanya makosa. Sawa. Kwa hiyo kama mchezaji atafanya makosa, actually unajaribu kuangalia, je, game situation ilikuwaje? Sasa kwa shabiki yeye hajui game situation ikoje. Sawa. Anacho nipata matokeo. Sawa, lakini Aishi Manula vibaya ni moja kati ya matukio.
Ndio.
Tunawaachia mashabiki yale wanayoyaongea, wanayoyasema mitandaoni, lakini mwisho wa siku Aishi Manula atabaki kuwa ni golikipa bora, sawa. Ni golikipa ambaye amefanya mambo makubwa sana akiwa Simba, lakini akiwa timu ya taifa. Kwa hiyo bado ile status bado inamlinda, bado itamfanya bado awe golikipa bora. Kwa hiyo yale maneno ya mashabiki tunawachia mashabiki, lakini kama mchezaji, kwa sisi tunajua mpira, bado ana nafasi kubwa sana ya kuchezea klabu ya Simba na nafasi kubwa tu kuchezea timu ya taifa, kwa sababu tunaamini kwa bado ana kiwango kizuri. Kwa mashabiki tunawachia mashabiki, kwa sababu hizo hata zilikuwa zikitokea sasa kwenye mechi za watani wa jadi kwamba aidha umechukua hela au umesabotage. Yote kwa yote tunasema football ndio hiyo, na ndio nafasi ya Aishi Manula kujifunza, ndio nafasi ya Aishi Manula zaidi wanasema kuwa solid zaidi hasa kwenye nafasi yake ya unapopata, wanasema huwezi kufanikiwa bila kuwa na maadui. Kwa hiyo hao maadui zake, tunasema mashabiki ndio maadui zake ambao kwamba anafanya vibaya. Kwa hiyo yeye ndio nafasi yake ya kuprove wrong kwa hao mashabiki, kwa yeye kufanya vizuri.
Hivi ili jambo la wachezaji kuchukua pesa kupitia mechi za watani wa jadi, ukiwa kama mkongwe, kuna ukweli kuhusiana na jambo hili hapa au ni shutuma ambazo hazina ukweli, Ivo Mapunda?
Siwezi kusema ni kweli ama si kweli, kwa sababu hayo mambo kwenye soka yapo. Ulaghai wa viongozi kwa wachezaji upo sana tu. Ukimlaghai kwamba hebu tuachie tutakupa hela au tunakupa hela, ulaghai upo. So niseme tu kwamba ni namna gani ambavyo yeye au mchezaji yake anathamini kazi, sawa, ulaghai anaofanyiwa na viongozi au watu tu ambao wanajifanya ni watu wa mpira. Kwa hiyo hivi vipo na vinafanyika sana sana tu kwa ajili ya kupata matokeo, sawa, kwa ajili ya kupata matokeo na vyote kwenye swala la game. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba havipo, vipo sana kwa sababu vimetutokea na vingi vimefanyika, mambo ya mpira yalivyo sasa hivi.
Okay, sasa tukiwa tunamalizia hapa Ivo Mapunda kupitia nje ya boksi, ningependa kufahamu kwa upande wako, kwa misimu minne iliyopita ya ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ikionekana ikifanya vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi ni kama vile ulimwengu wa soka Young Africans wanaendelea kutawala kupitia mipaka Tanzania, lakini pia kuonesha njia kwa upande wa kimataifa. Ningependa kupata comment kutoka kwako. Unahisi Simba wamezidiwa wapi na watani wa jadi Young Africans?
Actually sio kwamba Simba wamezidiwa, hapana, ni kwamba tu ni aina tu ya mfumo ambao Simba wameutumia. Simba wametumia mfumo, Yanga wametumia mfumo katika kuimarisha timu, sawa. Yanga, Simba bado wamesuasua. Kwa hiyo nadhani kwamba Simba wanahitaji kuwa na system, mfumo mzuri namna ya kupata wachezaji, sawa. Na kitu ambacho wamekifanya ni kwamba Simba lazima pia waige namna ya kufanya usajili, kuchukua wachezaji ambao ni potential, si alimradi tu mchezaji ambaye anaweza akachezea klabu kubwa kama Simba. Na Yanga ni klabu ambazo zaidi zaidi zenyewe zinahitaji matokeo, hazihitaji vingine, sio umecheza vizuri, umepiga pasi nyingi, sio umepiga chenga, hapana. Wanachohitaji ni matokeo. Sasa Simba hawana wachezaji wa kuwapa matokeo tofauti na Yanga. Kwa hiyo wanachohitaji Simba ili waweze kufanya vizuri kama wanafanya Yanga ni kuwa na mfumo au utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji walio bora, watumie ma scout kuwaleta wachezaji walio bora, lakini pia wafanye scouting ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi iliyo bora na kwa manufaa ya mashabiki wao. Kwa hiyo Simba wako kwenye pressure ya mashabiki kwa sababu hawana kikosi kilicho bora na Yanga.
Bwana, asante sana Ivo Mapunda, asante sana kwa muda wako, na hii hapa inaitwa Nje ya Box na mimi naitwa Bizmani.
Sana.
Yes bana, nilikuwa napiga story hapa na golikipa mkongwe kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ivo Mapunda, ambaye alihudumu vizuri kabisa kupitia kikosi cha Taifa Stars, lakini pia tulimwona akiwa anacheza kupitia vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mafanikio makubwa, na hapa amebainisha kuhusiana na yale ambayo mtazamo wake kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara sasa hii jinsi ambavyo inakwenda na ni kivipi amezungumzia Young Africans, amempiga vipi gap klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi hichi hapa ambacho wanaonekana kwamba ndo wanatawala Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini akazungumzia kuhusiana na wachezaji kupata hongo kupitia baadhi ya michezo ili tu kuweza kuachia wapinzani. So ameweza kubainisha naye kwa jinsi ambavyo anatazama akiwa amehudumu kama golikipa wa hivi vilabu vinavyozungumzwa vikubwa kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Nje ya Box. Hili ni chimbo ambalo unapiga story na wale malegend kupitia mziki, kupitia football. So napiga nao story mbili tatu, lengo kufahamu ya nyuma, back in the days tunasema ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati. So atatugea.